Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kama kawaida, leo hii tutaangazia ujio wa kocha mpya wa Yanga, pia maandalizi ya Yanga kuelekea mechi ya ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Azam yenye maskani yake Chamazi huko Mbagala, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mchezo huu utachezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mapema juma hili Yanga imeingia mkataba na kocha Mohamed Nabi, raia wa Tunisia, akichukua nafasi ya Cedric Kaze aliyesitishiwa mkataba hivi karibuni na nafasi yake kukaimiwa na Juma Mwambusi. Nabi anaichukua timu kutoka kwa Mwambusi aliyeiongoza Yanga katika mechi tatu ambapo ametoka sare moja na kushinda mara mbili. Kocha mpya amekuja na msaidizi wake Hamad, na hawa wataiongoza timu kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hata hivyo, Mwambusi hadi Alhamisi juma hili alikuwa akiendelea na majukumu ya kukinoa kikosi cha Yanga wakati kocha mpya akikamilisha baadhi ya taratibu. Wakati wa utambulisho wake, Nabi ameelezwa kuwa kocha mwenye chachu ya mafanikio ya timu anazofundisha.
Labda watu wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini mwalimu amekuja sasa wakati labda ligi inakaribia kuisha. Lakini huu ni katika mpango na mkakati wa klabu kuona kwamba tunampa fursa mwalimu ya kuja mapema, aione timu yake, aifahamu timu yake, awafahamu wachezaji, aweze kuona mapungufu yako wapi na wapi ambapo anatakiwa kuboresha, kwa sababu sisi kama klabu tunaamini kabisa kwamba next season tutakuwa katika hatua za kimataifa pia. Kwa hiyo tumemleta mwalimu ambaye ana uzoefu pia katika eneo hilo la kimataifa. Hatuzingatii tu peke yake ligi ya nyumbani, lakini tunazingatia pia na mashindano ya Afrika. Ni mtu ambaye ana uzoefu pia na soka letu la Afrika. Kwa hiyo katika upande huo hatutapata tabu sana.
لابد أن يكون الفرق الكبرى لابد أن تهاجم.
Kwanza kabisa nathamini sana nilichonacho kwa maana ya wachezaji waliopo, na anaweza kujenga kulingana na kile kilichopo.
ما يمكن أنا نلعب défensif. فريق كبير يانجا تلعب أنت مثل يعني خايف défensif un contre-attaque، يعني مثل صغير ما يستوي.
Yanga ni timu kubwa sana na utamaduni walionao, siwezi kucheza soka la kujilinda, ni lazima tushambulie.
لكن لابد أن أكون واقعي وأتماشى مع خصوصيات اللاعبين عشان أعمل الفلسفة التي تتناسبهم.
Niwape mashabiki kandanda safi, waone na wafurahie timu ikiwa inacheza vizuri. Nimeona timu ina wachezaji wazuri, naheshimu sana watangulizi wangu.
لذلك في المستقبل لابد لما نستقطب لاعبين من الخارج أتماشى والفلسفة اللي احنا عايزين نعطيها للفريق.
Nisingependa kuingia ndani kiufundi. Yapo matatizo, ni kawaida hiyo, na nitayafanyia kazi. Suala la nidhamu kwangu ni kipaumbele, hivyo ni lazima mimi na viongozi wenzangu tuoneshe nidhamu ili iwe kiashirio chema kwa wachezaji, na bila ya nidhamu huwezi kufanikiwa.
هذا واحد. اثنين، بالنسبة لل discipline. ايوه، شوف، انا شفت الفريق في مباراة ونصف حاليا، وان شاء الله باش الليلة وحتى بالفيديوهات لما يوصلوني كل الفيديوهات نزيد ناخذ فكرة أكثر.
Jumanne wiki hii Yanga ilivurumishia mvua ya mabao Gwambina, timu kutoka Misungwi jijini Mwanza, kwa kuifunga mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine nikukumbushe tu, kabla ya mchezo Yanga ilikuwa imetoka kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara United Mara uwanjani hapo, bao pekee likifungwa na Yakuba Sonye dakika ya 58. Mchezo dhidi ya Gwambina ulianza kwa kasi ya aina yake, na ilipofika dakika 19 Ditram Nchimbi aliifungia Yanga bao la kuongoza akijiondolea ukame wa mabao.
Carlinhos kielekezwa kwenye lango la timu ya Gwambina, najaza ndefu ndani kule na upangua goalkeeper Ibrahim Isihaka. Deus Kaseke wa kurudisha nyuma kabisa huko kwa Dickson Job. Dickson Job, Adeyum Saleh cheza na Dickson Job. Ditram Nchimbi atolewa nje mpira ule na Rajab Rashid Rajab. Kalinyo Kalinyo anacheza chini sana leo. Plani ya mwalimu pengine. Abdalla Haji Shaibu Ninja, Tuisila Kisinda cheza na Kalinyo, cheza tena na Mukoko Tonombe Ticha Kaseke, ingiza nzuri kwa Ditram Nchimbi, amefunga! Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na Goli! Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa ticha Mukoko Tomombe, na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo, maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana, hizi ni zile goboro, unapiga risasi moja unakoki upya. Ditram Nchimbi anawanyanyua Yanga mapema mapema, hatimaye na akili 5,000 sijui 500 zile akili zake sijui 5,000. Kocha mpya wa Yanga huyo Nasreddine akizungumza jambo na Engineer Hersi. Wakati huo upande wa pili anaonekana kocha mambo ya daku hapa, anaambia bwana yeye kamata kidogo hii au nini. Amecheza inaonekana kabla hajaguswa na mtu yote amekaa yeye mwenyewe chini. Ni dhahiri wenzake wakimpa pole, akipongezwa kwa dakika ambazo amecheza mpaka sasa. Inaonekana goti lake la mguu wa kulia kuna jambo limemsibu. Mashabiki wa Yanga akionekana wanasema muda bado, yani kana kwamba hilo moja halitoshi. Cheza kabumbu, alishachelewa ile, akamfyatua mtama Mukoko. Dakika 50 hiyo, Yanga goli moja, Gwambina goli moja. Carlinhos, Tuisila Kisinda kahamisha upande kule, imewekwa ndani kule kwa Ditram Nchimbi, bado anatafuta nafasi Ditram, anabadilisha upande huku Kibwana Shomari, Deus Kaseke, Kibwana Kaseke arudisha chini kule kwa Mwamnyeto. Mashambulizi yakiendelea, Adeyum kona, wanakwenda kupiga kona Yanga, anapiga yule yule Carlos Esterio Guimares Carlinhos, tumbukeza ndefu ndani kule, anacheza anatoa nje tena goalkeeper Ibrahim Isaka. Kona nyingine, ameona isiwe tabu, bora kona kuliko kufungwa. Carlinhos tumbukeza ndani kule, gonga kichwa kile, wanapata goli la pili. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia alikuwa na goli lake nje. Inavyoonekana leo magoli mengi yalikuwa nje. Ditram alikuwa patipati nafasi za kuanza, kaanza kafunga. Kaingia bwana mdogo Jafet Jimson Steven kafunga. Bakari Nondo Mwamnyeto naye aliingia amefunga. Au kukaa nje ndio dili, unakuwa mtu adili. Gonga kichwa kile anakwamisha kwenye nyavu bila papara wala kutumia nguvu nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto anairudisha Yanga kwenye uongozi wa mchezo. Kosa alofanya mabeki wale wa Gwambina ni kuacha mpira ule udunde, anawarudishia kule kule wakina Mwamnyeto wacheze. Kauzuri Abdalla Haji Shaibu, Kibwana akaupiga kiduchu wakati wa maumiliki, anautupa mbali na Wai Lufunga kwenda kurusha Gwambina. Gustava Novat Lufunga anaitupa ndani na yeye pambana pambana. Jimson Steven, Gustava anaweka ndani, naondosha Abdalla Haji Shaibu. Ntibazonkiza Saido kapinduka na maridadi sana ile, yuko kwenye njia Michael Sarpong, tani nzuri ile, Saido anaiomba tena, amewekewa tena kule, Saido anajitengea mwenyewe bado, Saido Chuma cha tatu dakika za jioni usiku kabisa. Alituliza maridadi sana ile. Akawacha mabeki wawili wakapita. Akaikung'uta ile akana kwamba ina vumbi, kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab. Ikaingia. Kipa anasema hii vipi? Anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta lakini ndo hivyo tena, ilioga maji ya chumvi.
Baada ya mchezo huo, Yanga imeendelea kubaki kileleni mwa ligi kuu ikiwa na alama 57 baada ya kucheza mechi 26, ambapo kati ya hizo imeshinda 16 na kutoka sare mara 9 na kupoteza mara moja. Jumamosi hii Yanga inacheza dhidi ya Azam, mchezo uliojaa tambo za kila aina, kwani zikutanapo timu hizi nyasi huwaka moto. Vijana wa Yanga wakiwa kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, hamasa ya mazoezi kuelekea mchezo huo imekuwa kubwa. Tuone mahojiano haya.
Kwa majina naitwa Ramadhani Awam Kabwili, ni mchezaji wa Yanga Afrika. Siku ya leo na kufungulia kipindi hichi nikiwa na mchezaji Dickson Job atuelezee mafupi kwa mchezo wake wa mwisho dhidi ya Gwambina, maana kumaliza mchezo wake dhidi ya Gwambina. Mr. Dick Job, mechi ya mwisho dhidi ya Gwambina haukuweza kumaliza mchezo. Je, ilikuwaje? Unaweza kuwaeleza wanayanga ili leo wakusikie na uwaambie nini kuelekea Jumapili?
Mimi kwa sasa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa michezo yote ambayo nimecheza hapo nyuma, hiyo miwili, ila wa pili nilishindwa kumaliza kwa sababu baada ya kuendelea nikaanza kuhisi maumivu katika mguu wangu wa kulia kwenye sehemu ya nyama.
Unawaambia nini wanayanga? Kwa sababu wanayanga leo wanakuangalia katika kipindi chetu hichi, wana matarajio yao wakuone tena katika mchezo wa Jumapili. Unawaambia nini wanayanga kuelekea Jumapili katika mchezo dhidi ya Azam?
Mimi kwa upande wangu nadhani naendelea vizuri mpaka sasa. Kwa nachotarajia labda Mwenyezi Mungu akijalia, mwalimu akipendezwa na mimi katika mechi ijayo kunitumia, basi ataweza kunitumia. Mimi kwangu niko tayari.
Ni mchezo mgumu sana unavyoona, na ukiangalia hii kwako ni nafasi ya mara ya kwanza umeipata katika klabu kubwa kama hii ya Yanga, afu ukiangalia unakuja mchezo mgumu sana. So unawaahidi nini pia Jumapili wanayanga wasubiri nini? Kwa sababu ukiangalia wanaongoza ligi, pia wanaongoza na wapinzani wao wanawafuatia kwa sasa. Unawaahidi nini tuseme wa Tanzania?
Mimi kwa upande wangu niseme wana Yanga wakae mkao wa kula kwa sababu tumejiandaa vizuri na tuko vizuri mpaka sasa, na hakuna mchezo mwepesi katika ligi, mchezo wote migumu, lakini inategemeana na wewe jinsi ulivyojiandaa. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, mimi pia nimejiandaa vizuri. Naamini nikipata nafasi nitaweza kuonyesha kile ambacho ninachokifanyia mazoezi hapa na pia na wenzangu, basi tutaweza kupata ushindi katika mchezo wa Jumapili.
Wanayanga wanasubiri sana kwa hamu mchezo wa Jumapili dhidi ya Azam, lakini sikuchoka. Hapa pembeni yangu na rafiki yangu golikipa mwenzangu Faruk Shikhalo. Faruk Shikhalo, hebu kaa njoo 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 waambie wanayanga leo. Faruk Shikhalo, tuna mechi, mchezo mgumu sana siku ya Jumapili. Ukiangalia umebahatika kucheza mechi mbili hizi za mbele hapa, tumebahatika kuondoka na pointi 6 na moja tukiweza kudraw, lakini tunaelekea katika mchezo wa Jumapili. Unawaambia nini wanayanga leo wanakuangalia hapa kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Azam?
Kwanza nianze kwa kusema tunashukuru kwa support yao ambayo wamekuwa wakitupatia. Ndio hapo nyuma tumepitia kipindi kigumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mechi kama mbili. Tunajua mchezo wa Azam ni mchezo mgumu na Azam ni wapinzani wagumu, lakini kwa kipindi hichi tunahitaji pointi 3 na naomba tu waje uwanjani kutusupport na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Sikumaliza hapo kwa sababu Faruk Shikhalo, Ramadhani Kabwili, Metacha Mnata wote wananolewa na kocha kutoka Kenya ambaye anaitwa Siwa. Kocha Siwa, karibu sana aisee.
Asante sana, asante sana.
Leo hii nipo na kocha Siwa kutokea Kenya. Unaona umaarufu wote kwa sasa Yanga ikifanya vizuri kwenye upande wa magolikipa, yote kutokana kwa kocha Siwa ambaye ametokea Kenya kwa sasa. Kocha Siwa, kuelekea Jumapili unawaambia nini wana Yanga?
Mimi nasema ni pambano gumu na tunajiandaa vizuri, so mashabiki watupe moral, waje kwa wingi. Tuna imani na vile tunavyojiandaa tutashinda tu hiyo mechi.
Kocha Siwa, kwa sasa umepitia nyakati hizi za Za Yanga, ukiona makipa walivyokuwa ni bora zaidi, ukiangalia na wale makipa waliokuwa nao miaka iliyopita huko, lakini kwa sasa hivi unaonekana makipa wako wako vizuri zaidi zaidi zaidi, kwa sababu mechi tatu wameweza kuruhusu goli moja. Sasa unawaambia nini na unawaahidi nini kuelekea kwenye tunzo za ukipa bora kwa msimu huu wa 2021?
Nafikiri despite nimekuja kuchelewa, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu ambao niko nao na Mungu kunipa nguvu kufikia hapo. So nitajaribu kwa njia yoyote ili tupate makipa. Yani sitaki kipa awe bora, nataka makipa wote wawe bora. So najaribu kupambana nao, kila mmoja akipata nafasi awe yuko fresh. So ndio maana unaona kuna programu zingine unazipanga bila kushtukiza, unaenda beach asubuhi, unawafanya nao asubuhi, alafu unakuja jioni, mpaka kuna kiwango fulani kikifika itakuwa tu sasa tunafanya mazoezi tu normal. So vile nimekuja late, lazima niwapush, kuna kiwango nataka kifikie tu hapo, mambo yote yatakuwa tu sawa.
Manager, tuona wewe hapa, dokta, tunaona wewe hapa, unasema nini? Watangalia wewe hapa na TV, tunataka kuongea kidogo kidogo.
Shukrani sana ndugu mtangazaji, shukrani sana rafiki yangu Mukoko Tomombe. Labda nielezee tu kuhusu hali ya majeruhi ambao tulikuwa nao au tunao katika klabu yetu. Nianze na Mapinduzi Balama. Mapinduzi Balama alikuwa na maumivu ya muda mrefu, nafikiri nafahamika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kupata tiba ya kibingwa Afrika Kusini, sasa hivi anaendelea vizuri na ameshafanya mazoezi ya kutembea. Mtu mwingine ni Yasini Mustafa, alipata maumivu ya nyama ya paja. Haya yalianzia alipokuwa na timu ya taifa. Tulijitahidi kwa kiasi chetu na yeye sasa hivi anaendelea vizuri, muda wote anaanza mazoezi. Mwingine ambaye tulikuwa naye ni Faisal Salumu. Faisal Salumu aliumia siku moja kabla ya mechi ya Biashara, kabla tujacheza na Biashara. Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tunampa matibabu ya uhakika, na bahati nzuri ameshapona kuanzia jana na leo alikuwa amefanya mazoezi fulu pamoja na wenzake.
Na mazoezi ya leo tuona leo Tuisila ndo mazoezi anacheza mechi huyo tunafunga tatu, na leo na jana tuona leo kama Tuisila ana kama leo no kufanya mazoezi.
Ni kweli Tuisila alikuwa hakuja. Wakati tunacheza na mechi iliyopita na Gwambina alipata maumivu ya bega la kushoto. Bahati nzuri tulifanya jitihada za kumtibia siku ile na alikuwa ameshaanza kupata nafuu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko kwenye nafuu nzuri, na tulimtegemea kwamba angekuwepo mazoezini, lakini baadaye alipata udhuru, tumemruhusu aendelee na huo udhuru, lakini anaendelea vizuri na kuanzia kesho atafanya mazoezi.
Asante sana.
Asante sana ndugu Mukoko Tomombe.
Yeah.
Leo pia nilipata bahati ya kukutana na magolikipa wenzangu wa klabu ya Yanga, hapa nikiwa na brother Shikhalo, pia na hapa nikiwa na brother Metacha. Brother Metacha, pole sana kwanza na msiba uliopata hapa nyuma ukimpoteza mtoto wako kipenzi kabisa Mr. Brighton, pole sana bro.
Shukrani sana, shukrani sana.
Wanayanga wanataka kujua siku ya Jumapili kuelekea mchezo dhidi ya Azam, na mchezo ukiwa ni mgumu sana kwa sababu ukiangalia mpinzani wako anaanza kukaribia kwa sasa. Unawaambia nini wanayanga siku yako ya leo?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nimefika hapa nimekuta maandalizi yako mazuri. Pia tunaendelea kujiandaa vizuri, naamini mechi inayokuja tutafanya vizuri. Kikubwa waje kutusapoti, wawe pamoja nasi, tutaibuka na ushindi.
Wanayanga wanakupenda, nadhani wanakupenda sana. Ukiangalia kwa sasa ukiwa umefanya vizuri michezo ya nyuma, umekuwa na mchango mkubwa sana wa kuisapoti timu ya Yanga, umekuwa support kubwa sana kwa magolikipa wenzako, mimi pamoja na Faruk Shikhalo. Kwa sasa Faruk Shikhalo anacheza na ukiangalia mazoezi yenu anakuwa ni mazuri zaidi, umekuwa na kitu kimoja zaidi. Unamweleza nini Shikhalo kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Azam siku ya Jumapili?
Mimi ninachomueleza ni kwamba aendeleze juhudi, aendelee kufanya mazoezi kwa bidii. Naamini mechi itakuwa nzuri upande wake na atafanya vizuri. Tunamwombea na tuko nyuma yake, tunamsupport.
Lakini sikuishia hapo. Shikhalo bwana ana mambo fulani vile. Si unajua tena sisi unajua tukikaa kwenye vitu vyetu vile vikao vyetu vile wahenga, maana sisi tunaitaga wahenga. Bwana Shikhalo, Ndugu yako ndo kama leo kaunasa leo kanata leo ndo kama hivi leo kanasa leo. Wana Yanga wote wanakusikiliza bwana. Hebu mimi subiri nikupishe bwana, nikuache mwenyewe umalizane naye.
Kwanza bro, mimi ningependa kwanza kwamba kwa kukaribisha, pole sana kwa kilichokutokea, ni maisha, lazima asonge mbele, si ni kweli?
Kweli kabisa, shukrani.
Sasa mimi nikuulize.
Anza kucheka tena.
Sababu swali langu ile. Sasa mimi nikuulize ndugu yangu, mpaka sasa changamoto gani umeipata mpaka kufikia mpaka sasa mali umefika? Clean sheet ngapi hizo?
11.
11. Alo mzidi ana clean sheet 2. Kwa hiyo hapo mbali sana.
Kwa hiyo umenizidi na 10.
Sisi tunachotaka kumwambia, mimi nachotaka kumwambia. Mimi nachotaka kumwambia mwanangu Metacha Mnata hapa, kwa sababu wanayanga leo wanatusikiliza. Mwanangu kashajitoa yeye, kashamaliza Mapinduzi Cup, mimi nadaiwa FA. Sasa wewe ndugu yangu unadaiwa ligi kuu. Unatuambia nini sasa leo? Maana ligi kuu ndio ukiangalia tunaongoza, pia tuna mchezo mbeleni hapa dhidi ya Azam siku ya Jumapili. Unatuambia nini yani? Maana tunakudai bado, tunakudai. Tushaikiana ahadi, kila mtu atachukua sehemu yake. Huyu kashachukua kipa bora yake, kashaleta kombe. Mimi nadaiwa FA na natakiwa nichukue kombe pia, natakiwa nichukue best goalkeeping ya 2020 na 21. Wewe unatuambia nini sasa katika ligi kuu? Maana una clean sheet 11, anayekuzidi ana clean sheet 12 na 13. Tunamheshimu sana brother Aishi Manula. Sasa wewe unatuambia nini? Maana tunakudai kipa bora, tunakudai kombe.
Kikubwa tuendelea kujituma, tuendelea kupambana, tuhakikishe kile malengo tuliyojiwekea tuyatimize kwa wakati ambao unahitajika. Pia mimi naamini kwa umoja wetu na kwa pamoja hivi tutahakikisha tutachukua golikipa bora msimu huu na tutafanya vizuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amina.
Mimi leo nikiwa na magolikipa wangu tunakuahidi wanayanga kupata pointi 3 siku ya Jumapili dhidi ya Azam saa 2 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe mwana Yanga unakosaje kufika uwanjani? Niseme daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Azam lazima afe kwa Mkapa. Daima mbele, nyuma mwiko.